Wangapi walifanya lile zoezi la jana lile la shikamoo la chai? Amen. Hebu mwanamke ambaye jana alipika chai, hebu nyosha mkono namna hii nikubariki. Haleluya, wapigieni makofi wa mama hao. Sikiliza. Yaani unajua hata ambaye hajapika simshangai. Kwa nini simshangai? Unayafahamu mawe ambayo yako kwenye mto, jiwe ambalo liko katika mto, kwa sababu linaoga kila siku, kila saa, kila dakika. Nilitegemea lingekuwa safi sana, lakini nikiligusa linateleza, bado halijasafishika. Kwa hiyo kuna watu hata angeshuka malaika kuja kufundisha hawawezi kubadilika. Ah, Yesu apewe sifa. Sema amina. Hey, mama mchungaji, kongole, kongole, kongole. Sema leo namuona jamaa toka asubuhi ana furaha. Amen. Lakini ninaamini tuna aiba nne. Tuna phlegmatic, tuna melancholic, kuna choleric, kuna sanguine. Sasa kuna phlegmatic na melancholic, wao huwa wanaenda polepole sana. Kwa hiyo mimi naamini wengine leo wataenda kufanya. Wataenda kufanya leo. Mungu awabariki. Kwa hiyo tulisema kwa nini tunapaswa kuhubiri Injili? Mbingu inataka tuhubiri Injili. Lakini ya pili nikasema jehanamu pia, jehanamu inataka sisi tuhubiri Injili. Na tukasoma lile andiko tukaona kabisa kwamba yule jamaa anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro aende kule nyumbani na ndugu zangu watano, akawaambia habari za huku ili nao wasije hapa. Amen. Amen. Lakini leo tumalizie vipengele viwili. Sauti ya tatu kutoka ndani yetu. Kutoka ndani yetu. Yaani sisi wenyewe, sisi washirika na kanisa la Mungu, lazima tuwe na msukumo wa kwenda kuhubiri Injili. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka 17. Tufungue Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 na wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 9.
Nasoma.
Ndiyo.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho, waraka wake huwa anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifu. Tuko pamoja? Hapa tunafundishwa sifa, utukufu apewe Bwana. Unapohubiri kuna matendo makuu yanaweza katokea, kuna miujiza inaweza katokea, watu wanafunguliwa, watu wanaokoka. Usibebe wewe utukufu, sifa, heshima apewe Yesu. Haleluya wapendwa, haleluya. Lakini Paulo anasema nisipohubiri Injili nimewekewa ole. Hivi unaelewa maana ya ole? Nimewekewa ole. Kwa hiyo sharti Injili ihubiriwe kwa mazingira yoyote yale, Injili lazima ihubiriwe. Na kuhubiri Injili kuna namna nyingi sana, kuna namna nyingi. Ndio maana jana nilizungumzia hata maisha yetu yakiwa mazuri yanaleta watu. Mimi nyumba ambayo nilipanga pale Morogoro, ile nyumba ilikuwa ndio bado mpya. Kwa hiyo ilikuwa na mpangaji huyo mmoja tu, mmoja. Huyo ni binti.
Sifa. Yule binti sisi tulipofika tukaanza kuishi naye kama mtoto wetu, sababu yeye alikuwa anafanya kazi jeshini, anarudi usiku, akirudi anakuta pale chakula kipo, tutakula naye, tutaangalia naye taarifa za habari, kama ni tamthilia ataangalia. Tunapofanya ibada ya kwenda kulala naye tunafanya naye. Yeye alikuwa ni Mrumi, lakini toka tulipofika sisi, kwa upendo tu, sikumhubiri chochote, kwa upendo tu tulikuwa naishi naye, alikata kwenda kule akaanza kusali kwetu. Kwa hiyo ili umpate mtu, sio unaweza kutumia mishipa hii mpaka inakutoka kabisa. Hapana. Kuna watu wengine wanaokoka kwa matendo mema tu peke yake wanaokoka. Ndio maana jana nikasema hayo matendo mema, ibada njema inaanzia nyumbani. Hayo matendo mema yakaanzia nyumbani. Wewe ni mtoto wa pale nyumbani, baba yako na mama yako wanaenda shamba, wewe umeokoka, wazazi wako hawajaokoka. Baba na mama wanaenda shamba, wewe uliyeokoka uendi shambani. Unatufundisha nini? Amen. Hivi unajua eka moja ina majembe mangapi? Eka moja ina majembe 5700 ya mkono. Chapa jogoo. Shuleni sisi wakati tuko shule tulikuwa tunafanya hesabu, jembe moja lina kilo 3. Yaani lile jembe lenyewe na ule mpini wake. Tulikuwa tunafanya hesabu ya kilo 3. Kwa hiyo baba yako na mama yako wakipiga majembe 1000 wamebeba tani hizo. Wakipiga majembe 5000 wamebeba tani ngapi? 15. Tani moja na kilo 1000. Ndio maana kilimo ni uti wa mgongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe mtoto uendi shamba, baba anafanya mwenyewe. Na wewe tukikukuta nimeokoka, napenda Yesu, mimi ni wa kiroho, niko kwenye maombi. Hapana. Hapana. Ili wale wazazi uwalete hapa kanisani, wewe uwe wa kwanza kuamka kwenda shamba. Wanasema hakika imani ya mtoto wetu ni imani ya kuifuata. Amen. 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 Sasa hapo wangapi ambao hawafanyi kazi, wanakula tu vya baba? Hata hapa pengine upo leo, ushindwe kwa jina la Yesu. Alafu sio ushindwe, tunauteketee kwa jina la Yesu. Maana ukishindwa unaweza ukainuka. Wewe unanyoa ndevu kwa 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 kwa, alafu unaenda jikoni kwa mamako, mama naomba mchuzi. Wewe acha hiyo wewe. Acha huo ujinga huo.
Amen.
Acha huo ujinga. Japo inauma lakini ndio Kristo peni sasa, ndio dawa ya kichomi. Vijana wenzangu mpo? Mambo? Naomba mchuzi. Watu wananyoa ndevu. Wengine wanakuta wameshinda, vijana wamemaliza, kamaliza chuo kikuu kijana anashinda nyumbani sebuleni, kalala tu kwenye sofa, yuko na simu tu, mara Twitter. Dada anamwita dada wa kazi, dada chai tayari? Chai tayari nakuletea. Haya. Akimaliza tena mchana, dada ugali tayari? Wewe ni akili una. Tunaenda shule sio tupate ajira, tunaenda shule tutanue ufahamu, tuweze kujitegemea na kusurvive katika hii dunia. Sema amina. Kwa hiyo tunafunga kuleta watu kanisani kwa yale maisha yetu tu ambayo hayaleti taswira nzuri kwenye jamii. Lakini kama tutaishi maisha yanayoleta taswira nzuri, wokovu ni rahisi. Watu kuokoka ni rahisi. Uwe sio msumbufu pale kwenye mtaa unaokaa. Watu waone wewe ni mti ambapo wanaopigwa na jua wapate kivuli kwako. Wenye njaa waje waokote matunda kwako. Ndoa zinazosumbua wakija kwako wanapata shauri la kweli. Amen. Amen.
Sasa nilikwenda mahali kufanya semina, nikakuta mzee wa kanisa na mke wake wamegombana. Yule mzee wa kanisa alikuwa Mkuria. Sio Wakuria nao kama mpo hapa mnataka kuomba kweli roho za asili zitoke. Yule mke wake alikuwa Mbena wa Makambako, baba yule ni Mkuria. Wakakosana, wakagombana. Baba akachukua fimbo, kaanza kufukuza mke wake. Huyo walokole, tena ni mzee wa kanisa. Hivi hapo kweli wapagani watakuja? Hawezi kuja. Hawezi kuja. Kabisa, hawezi kuja. Ni muhimu sana tujue, yani sisi Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wanapowatazama ninyi wapate kumtukuza Mungu. Waseme hakika hili ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu hawa, uzao mteule hawa. Watu wanamuona Mungu anaishi ndani yenu, sio wanaona magomvi ndani yenu. Amen. Kwa hiyo mbingu inatutaka tuhubiri, wapendwa. Sasa Paulo anasema nimewekewa sharti, tena ole nisipoihubiri nini? Injili. Kwa kama unazembea kufanya kazi ya Mungu, kama unazembea kuhubiri.